Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kufanikiwa na badala yake walikufa. Akiwa anaendelea na ngoma yake, wananchi wa kijiji cha Seke waliibiwa ng'ombe wengi sana na watu kutoka kabila la Wamasai ambao walienda kuwahifadhi katika pori la Mwanima karibu na kijiji cha Bubiki. Mwanamalundi sasa na kikosi chake waliondoka wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza na kuelekea Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kwa lengo la kusaidia kuzikomboa ng'ombe zilizoibiwa. Hata hivyo, kabla hawajafika uwanja wa vita, Mwanamalundi alifanya utabiri wake uliotokana na nguvu ambazo alizipata kutoka kwa bibi kizee wa porini. Sita anasema aliwaambia kuwa kabla ya vita itatokea mvua kubwa sana na ikikatika watakuja ndege hai aina ya mwewe watakaokuwa wanazunguka zunguka kwenye zile ng'ombe, na hapo sasa wafuasi wake wakate miti mifupi mifupi lubugu kwa lugha ya Kisukuma. Sita anasema utabiri huo ulitimia, kwani mvua ilinyesha kubwa sana, na baada ya kukatika wale mwewe walijitokeza wengi sana, wakawa wanazunguka kwenye zile ng'ombe, na ndipo yale mapigano ya Wamasai na wafuasi wake yalipoanza. Aliwaeleza kuwa baada ya kuwa na fimbo ya lubugu, wale wenye upinde na mishale watakaa nyuma na kazi yao watakuwa wanazipiga zile ngao za Kimasai, na zikidondoka chini ndipo wenye pinde na mishale waanze kushambulia. Mwanamalundi alipigana hiyo vita ya Wamasai mpaka akazirejesha zile ng'ombe, na aliwatokomeza Wamasai mpaka kwenye mpaka wa mto Manonga unaotenganisha Tinde, Shinyanga na Nzega mkoani Tabora. Hapo ndipo ilibainika Wamasai hao walikuwa wametumwa kuiba ng'ombe Usukumani na Mtemi Tinginya wa Busongo Nzega, ambapo baada ya vita hiyo Mwanamalundi na kundi lake walirudi Seke na kupewa jina la kihistoria Mang'ombe, tafsiri ikiwa ni mrudisha ng'ombe. Baada ya vita hiyo Mwanamalundi alirudi nyumbani kwao wilayani Kwimba kuoa, lakini bahati mbaya ilimkuta, kwani kila mke aliyejifungua mtoto alikufa. Baba yake Bugomola akaenda Ntuzu, kwa sasa Bariadi, kufanyiwa tambiko kuhusu uzazi wake sasa mwanaye. Akiwa huko Ntuzu, Bugomola alielezwa mwanaye Mwanamalundi hatapata mtoto kwa wake zake alionao, hivyo aowe msichana atakayempatia yaani aowe sasa msichana atakayempata upande wa mashariki ambaye atakuwa akiitwa Nkamba na atazaa watoto watatu. Wa kwanza ataitwa Sita, wa pili Ngasa na watatu Marieta. Baada ya kurudi Bugomola, haikuchukua muda mwanaye Mwanamalundi akapata msichana akaoa na akaendelea na shughuli yake ya kuendesha kikundi cha ngoma. Mwanamalundi kuwekwa kizuizini. Ilikuwaje Mwanamalundi kuwekwa kizuizini akiwa anaendelea na ngoma zake katika maeneo ya kanda ya Ziwa? Sita anasema siku moja yeye na kikundi chake walipokuwa wakiburudisha katika maeneo ya Bukumbi mkoani Mwanza, wafuasi wake walipumzika kwenye mti mkubwa ambapo pia kilikuwa ni kituo cha Wajerumani. Mwanamalundi aliambiwa sasa Baada ya kukamatwa pale, aliwaambia kwanza yeye wafuasi wake waondoke waende kwenye ngoma. Wafuasi wake waligoma, wakadai wanapumzika kwenye kivuli hicho ili wavute sigara. Baada ya kuwabembeleza vya kutosha, akabaini hawataki kumsikiliza. Ndipo alipounyoshea kidole ule mti akisema, mwalemelaga hanti gonogo aliyogumaga, akiwa na maana mmekatalia kwenye mti huo huku ukiwa umekauka. Ghafla mti huo wote ukawa umekauka. Baada ya kusema maneno hayo, yani ule mti ukawa umekauka. Kuona hivyo, wafuasi wake wakaondoka wote kwenye huo mti, wakaenda kuendelea na ngoma yao ambayo walicheza katika eneo la Bukumbi na Busagara karibu na mji wa Mwanza, na walipomaliza waliorejea Kwimba. Akiwa Kwimba alicheza ngoma mmoja na Gindu Nkima. Ngoma hiyo ilikuwa ngumu kwake, ilichezwa sehemu za Mwanangwa. Baada ya kuwa amezidiwa, Mwanamalundi wapishi wake walimfuata na kumtaka wasaidie namna ya kupata kuni za kupikia. Kutokana na uharaka aliokuwa nao Mwanamalundi, alielekeza kidole chake kwenye miti ya minyaa iliyokuwa mbele yake huku akisema, batemagipye abenaba mkazugile, akiwa na maana ya kateni yote haya mkapikie. Baada ya kauli hiyo, minyaa yote ile ilikauka na kuwa kuni, na wafuasi wake walikata wakaenda kupikia chakula. Akiwa katika ngoma hiyo, wakati huo barabara ya kutoka Shinyanga kwenda Mwanza ilikuwa inachongwa na manamba waliokuwa wakikamatwa na Wajerumani kwa ajili ya kazi hiyo. Gavana wa Kijerumani wa eneo la Mwanza alipita eneo hilo akiwa amepanda punda. Alikuta kazi imesimama. Alipohoji kwa nini kazi imesimama, alielezwa wananchi wote wamekwenda kwenye ngoma ya Mwanamalundi. Kitendo hicho kilimchukiza sana Mjerumani huyo ambaye aliondoka akaenda Mwanza, na baada ya siku mbili walikuja askari waliomkamata Mwanamalundi na kumfunga mnyororo, na watuhumiwa wengine walipelekwa Mwanza na kuwekwa gerezani. Kosa hilo kwa utawala wa Ujerumani lilihesabiwa kuwa ni uhaini wa kupinga utawala wao, hivyo alitakiwa kupewa adhabu ya kunyongwa kabla hajapelekwa Mwanza. Kwa kuwa ilikuwa ni safari ya kwenda kunyongwa, alipelekwa sa nyumbani kwa wazazi wake kuaga. Alipofika nyumbani kwao, alimpa mama yake shoka aliloliweka pembezoni mwa ukuta chumbani na maziwa, huku akitoa maelekezo pale: mayo embasa yeneye oloyolina mwigulia. Sawa, akatoa maelezo pale ya Kisukuma, sawa, akiwa na maana hii shoka ikipanda juu basi nitakuwa nimepelekwa, ikishuka chini nitakuwa nimerudishwa. Sita anasema Mwanamalundi aliendelea kumpa maelezo mama yake kuwa haya maziwa ya kiganda atakuwa amekufa, na pindi yakipata utando atakuwa anaumwa. Baada ya maelezo hayo, Mwanamalundi alipelekwa Mwanza gerezani ambako alikutana na Mtemi Makongoro wa Mwanza. Siku iliyofuata walitolewa wote, ambapo Sita alieleza kuwa walikutana pia na mganga aliyemtabiria kuzaa watoto watatu ambaye Naye alikuwa amekamatwa kwa kosa la kupiga ramli iliyosababisha mauaji ya kishirikina. Asubuhi kila mmoja alisomewa mashtaka yake, ambapo Mwanamalundi alisomewa mashtaka matatu. Shtaka la kwanza, kuukausha mti uliokuwa ukitumiwa na maofisa wa utawala wa Wajerumani kama kituo cha kupumzikia huko Bukumbi, Mwanza. Shtaka la pili, kuwatungia na kuwaimbia nyimbo mbaya Wajerumani, na la tatu ni kukwamisha ujenzi wa barabara ya Mwanza kwenda Shinyanga. Ndo makosa hayo yaliyokuwa matatu. Mwanamalundi alidaiwa kuchezesha ngoma eneo la Mwanangwa, hali iliyosababisha wafanyakazi wa Manamba waliokuwa wakilima barabara hiyo kuacha na kwenda kuangalia ngoma yake, hali ambayo iliyowachukiza Wajerumani. Hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya Mwanamalundi na miujiza yake. Tunakuletea tena historia ya pili katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mwanamalundi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Karibu na asante.